Kwa miaka mingi haki ya kuongea mbele ya jamii hasa katika mambo yanayomhusisha mwanaume ilikuwa mikononi mwa wanaume wenyewe. Wanawake hawakupata nafasi hiyo ya kutoa maoni hata kufanya maamuzi fulani yanayogusa maisha yao. Hili linaonekana wazi hata katika masuala ya upigaji kura. Licha ya kwamba tumekuwa tukiwasifu mataifa ya magharibi kwa kuwa na demokrasia nzuri, nao walitoka katika kipindi cha giza ambacho wanawake hawakuwa wakiruhusiwa kupiga kura. Sasa katika mwaka 1887 wanawake wa eneo la Kansas huko nchini Marekani walijipatia haki yao ya kupiga kura, na wiki kadhaa mbele yao kulikuwa na uchaguzi wa mamea. Kwa wanawake ilikuwa ni mafanikio makubwa, lakini kwa wanaume ilikuwa ni jambo la kuchekesha. Hivyo ili kuwatania na kuwadhalilisha wanawake wa eneo hilo, wanaume wa eneo hilo waliandika jina la mwanamke aitwaye Susanna Salter kama mgombea wa umea. Lakini baada ya matokeo kutoka, aibu ilikuwa usoni mwao. Susanna alishinda kwa asilimia 60 ya kura, hivyo akawa meya wa jiji hilo, kwani Susanna alikuwa mwanamke wa kwanza kukalia kiti cha kisiasa Marekani. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.